Hii inaitwa siasa, na siasa ni kama ilivyo timu za mpira. Unapokuwa unachezea timu alafu ukagundua timu hiyo viongozi wake hawaeleweki eleweki, na ukaona kwamba inawezekana kipaji chako kikapotea, inabidi uanze kufikiria namna ya kutafuta timu nzuri ya kucheza nayo.
Miaka ya nyuma mwanasiasa akihama katika chama chake ilikuwa ni jambo gumu sana, lakini sasa hivi wanasiasa wengi wanahama vyama mara kwa mara na kimbilio la wanasiasa hao ni CCM. Kwa zaidi ya miezi mfululizo, wanasiasa wakiwemo wabunge na madiwani kutoka chama cha CUF na Chadema wametangaza kujitoa katika vyama vyao ikiwemo kujiuzuru nafasi zao za uongozi.
Kile kilichonileta. Ama kama ulivyotangulia kusema, ni kweli kabisa kwamba mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Wananchi CUF, nikiwakilisha jimbo la Liwale. Nikakuomba kwamba nije kwenye ofisi yako nitamke rasmi kwamba kuanzia sasa hivi mimi sio mwanachama tena wa chama cha Wananchi CUF. Hivyo basi, kwa mtazamo huo maana yake ni kwamba nyadhifa zote ambazo nilikuwa nazo ambazo nilizipata kupitia chama cha Wananchi CUF zitakuwa zimeondoka.
Mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa chama cha wananchi CUF Julius Mtatiro amejivua wanachama wa chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Mbunge wa Ukonga Mwita Waitara amejivua wanachama kutoka Chadema na kujiunga CCM. Na leo tena mbunge mwingine kutoka chama cha wananchi CUF jimbo la Liwale Zuberi Kuchauka kwa hiari yake mwenyewe ameamua kujivua wanachama wa chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Zuberi amesema amehamia CCM ili kuunga mkono juhudi za Dr. John Pombe Magufuli na kuendelea kuwatumikia wananchi wa Liwale ambapo ameshindwa kuwatumikia akiwa CUF kutokana na kuwa na migogoro ndani ya chama hicho.
Lakini hii CCM ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya Mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nimekubali kwamba imerejea au inarejea kwenye misingi ambayo iliundwa chama cha CCM. Kabla ya hapo ilikuwa tano. Kwa hiyo ile misingi ya tano imerejea. Kwa hiyo na mimi kama mwananchi Mtanzania mpenda maendeleo sikuona kigugumizi cha kurejea.
Aidha, katibu mkuu CCM Dr. Bashiru amesema chama cha CCM kitaendelea kupokea wanachama wapya na wanaorejea CCM.